Pamoja na wizara ambayo naitumikia, lakini kwenye hii sekta napenda mitindo, napenda kuwa tofauti. Nataka ni muone mimi ni sehemu yenu, hilo la kwanza. Pamoja na mambo mengine, tuna majukumu makubwa ya kuwawezesha vijana. Kwa mujibu wa sheria ya mfuko wa uwezeshaji, manake Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji na Uwezeshaji, yeye anabeba ule mfuko, lakini wizara yetu bado ina wale vijana. Haimaanishi kwamba sisi vijana hatuwasaidii au hatuwezi kuwasaidia. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu. And sometimes watu wanaweza kujiuliza mbona Tabia na Sharifu siku hizi wamekuwa karibu? Hapana. Ni kwa sababu ya mwingiliano wa majukumu tulionayo. And this is the best practice I saw even in Rwanda. Waziri wa vijana ni mwingine, lakini waziri wa uwezeshaji ni mwingine. Kwa hiyo yeye maskini anakwenda kila sehemu. Na unaweza ukanikuta siku nyingine niko na waziri wa uchumi wa bluu, niko na waziri wa kilimo, kwa sababu wapo vijana wana talents nyingi kama tunavyoona. Kuna vijana wamebobea kwenye uvuvi, kwenye kilimo, kwenye ujasiriamali, ushoni na vitu vingine. Kwa hiyo tunaendelea kujitahidi kushirikiana kuwawezesha vijana. Elimu, hili swala la elimu, na Mheshimiwa Sharifu amesha promise kwamba tutajipanga kutoa elimu. Kwa sababu wakati mwingine nikiwaambia tu hawa nyinyi hebu jiundeni kama kikundi, tukupeni hizo fedha, wanaanza kuona tabu. Kumbe sisi tunataka formality kwenye serikali zikae sawa, hatuwezi tu kutoa pesa serikali yani kiholela, you can't. Kwa hiyo vijana hawa lazima tuwape kwanza mafunzo, umuhimu wa kujua namna ya kujiwezesha, kwa sababu leo utagaiwa pengine milioni 5, milioni 3, 2. Kuna siku utataka mkopo mkubwa. Kama umeshazoea zile procedure inakuwa kwako ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kitu kikubwa ninachosisitiza ni kuendelea kuwa pamoja. Vijana, hii ni wizara yenu. Tuna nia thabiti kabisa ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, na ndio maelekezo yake kwamba vijana wote ambao wanaleta mwelekeo wawezeshwe. Kwa hiyo tutaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kuyafanya hayo.
Mujitahidi design zenu ziwe ni design ambazo zinalenga zaidi maadili yetu sana, nguo za stara, nguo adhimu, na nina hakika hata hao wana mitindo wanapendezwa wakivaa. Juzi tumeona pale wamependeza sana, wamevaa nguo zao ndefu za heshima.
Sitamwona amependeza sana.
Kwa hivyo na hiyo ni kazi ambayo muizingatie wakati mnafanya hizo design. Na mimi nitafurahi pia kama mna maeneo yenu, tutakuja pamoja. Mimi na wewe we are a team, sawa? Tuje kukutembeleeni kila mmoja na wakati wake, tuone mnachokifanya, matatizo yenu ni nini, tuweze kuyajua jinsi gani ya kuwawezesha. Nikwambieni juzi Mheshimiwa Rais kaweka mfuko maalum kwa ajili ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, na kuna eneo maalum la vijana tu. Kwa hiyo nadhani huko kwenye vijana sasa tutasisitiza kwamba hii miradi ya fashion ni miradi ya kuwanyanyua hao, kwa sababu wewe unapofanya, na hakika zaidi una wafanyakazi wako hawapungui 4 5. Kwa hiyo ajira inaongezeka.
Neema ziendelee.